Vipi mfuatiliaji wa SAFANK TV, leo tuko live sehemu moja inaitwa Mapele. Kipindi kilichopita tulikuwa sehemu moja inaitwa Gap, lakini leo sehemu moja inaitwa Mapele. Ni katika harakati tu za kujua shughuli za wachimbaji wadogo. Eh bwana, mambo vipi?
Safi bwana, habari ya kazi?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Andembwisi Adamson Mwaitege.
Andabwise, unatokea wapi?
Mimi ni mzaliwa huku wilaya ya Songwe ambako nimezaliwa Mkwajuni. Nimekulia huku. Yaani sasa tu kwa ujumla kama mimi ni mzao wa Mbeya hivi.
Mzao wa Mbeya. Kwa hiyo ni gani hapa Mbeya?
Mimi ni Mnyaki.
Ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Ni shughuli gani ulikuwa unaifanya kabla ya kujiingiza na hii shughuli ya uchimbaji?
Yaani sisi ni wakulima. Sisi ni wakulima, nimezaliwa katika familia ya wakulima. Kwa hiyo mpaka saa hizi najihusisha bado na ulimaji, ingawaje nahusika kwenye mambo ya kuchimba, lakini bado nalima. Kwa hiyo mimi familia yangu yote, nimezaliwa na familia ambayo ni wakulima, wazazi wangu wote ni wakulima. Yaani
Una muda gani hapa?
saa hizi naelekea kumaliza mwaka mzima.
Tosha kuwa mwenyeji maeneo haya.
Nishakuwa mwenyeji tayari.
Unaweza kuambia watazamaji ni vifaa gani sasa ambavyo mnavitumia katika hii shughuli ya uchimbaji sehemu hii?
Vifaa ambavyo vinatumika kuchoronga, tunatumia vifaa ambavyo vya kisasa. Lakini kupandisha mawe kutoka chini ya duara kuyapandisha juu, natumia vifaa ambavyo vya asili. Ambao ukiangalia kama pale nani lola ile pale imezungushwa ambayo imefungwa kama moja kwa moja inatoka duarani kupandisha mawe mpaka juu.
Ni vifaa gani ambavyo vikiboreshwa vinaweza vikaongeza kasi ya utendaji kazi?
Maboresho ya vifaa kwa hii stage ambayo mpaka saizi tunayo, mimi naona tu ibaki hivi hivi, kwa sababu ukisema uboreshe hapa ina maana kuna watu tutakosa kazi ya kufanya. Umeona? Kwa hiyo ukisema uboreshe ti pale kifaa lola ile pale ile inapandishwa na mashine kutoka chini, na maana hasa wafanyakazi hapo watapungua. Kama tuko 20 na maana watabaki watano.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ibaki hivyo hivyo, tuendelee kufanyaje?
Piga kazi.
Kupambana.
Unaweza ukaniambia labda kuna mila na desturi ambazo mnaamini mkizifanya mnapata dhahabu nyingi?
Mila zipo na zinaendelea kuwepo, ila sasa kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa wengi, na maana kila mmoja na watu wanatoka mikoa mbalimbali. Haya, sasa imekuja ni mfumo ambao tuupendi. Unakuta mtu huko duarani labda unafanya kazi zako, mtu anapuliza mluzi juu. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo la kusema kwamba linafukuza ni madini, na ndio maana sasa madini yamekuwa ya shida sana kwa sababu ya watu ambao unakuta hajui desturi za kusema kwamba ukipuliza mluzi unafukuza nini, unafukuza madini. Kwa hivyo tu.
Ni hiyo tu moja.
Yapo mengi kwa sababu ukiangalia muda mwingine hata wakina mama wenyewe hao unakuta mpaka muda mwingine wanakuja wanatuuzia biashara zetu, wanapanda mpaka juu ya mawe, na maana wenyewe bado wanakuja kufanya kutuvurugia process ambayo unakuta zishatengenezwa kuanzia kipindi hicho. Na ndio maana sasa tunatafuta dhahabu kwa shida, kwa sababu ya mambo ambayo unakuta vijana tumefanyaje, tumeyaruhusu yanakuwa kama ni mepesi, kumbe tunajitia sisi wenyewe ugumu. Yaani unarahisisha jambo lakini unajipa kazi ya kufanya kazi ili upate madini ambayo yanatakiwa. Lakini zamani watu walikuwa mvua ikinyesha mtu unaweza kutembea hata barabarani ukokota dhahabu, lakini sasa hizi haiwezekani. Sasa watu wanaandika mawe, unakuta mzigo wa kutosha, lakini unakuta dhahabu ambayo inapatikana ni ndogo, kwa sababu ya mila ambazo unakuta hatuzifuati. Sababu madini, mimi na imani madini, yaani madini asilimia kubwa madini yanaenda kwa imani. Ili upate kitu lazima uwe na imani na kitu fulani. Lakini sema kwa sababu sasa hivi vijana tumeshajirahisisha sana, tumeshajiweka kwenye utandawazi. Utandawazi unatuharibia vitu vingi sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unakuta haya, mtu anakuambia kidigitali, haya, wewe unafanya vitu vya tofauti na vile vitu ambavyo wazee wetu walikuwa wanafanya zamani. Na ndio maana sasa tunajipa kazi ambayo ni ngumu. Unaandika mawe mengi lakini unakuta unapata kiasi kidogo. Kwa sababu wewe ukiangalia process zote za saizi, watu tunaingia kwenye mifumo ya watu wengine, tunaacha kufuata mifumo yetu ambayo tulikuwa nayo kuanzia tulivyoikuta kwa wazazi wetu, kwa babu zetu, tunaingia kwenye mifumo ya watu wengine. Na maana sisi tunaongopwa na watu ambao hivyo wametuletea sayansi ya kwao. Kwa sasa na ndio maana madini yanapatikana kwa shida, kwa sababu tunatumia visasa, yani vitu ambavyo vya kisasa. Na ndio maana madini yenyewe mfanyaje yamepotea. Sasa madini wewe piga hesabu, mimi nimeacha mimi kipindi nilikuwa yani sasa nimeanza kuchimba mimi dhahabu inauzwa pointi moja inauzwa shilingi 4,000. Sasa pointi moja ni 32,000. Pointi hiyo umeona?
Moja.
Kipindi hicho pointi moja ni 4,000. Dhahabu kipato unakuta unapata gramu 2, gramu 3. Sasa gramu 3 unaenda kukata tiketi ya ndege pale airport Mbeya, unaenda Dar es Salaam. Gramu 3. Hela yake ni nyingi.
Umeona? Tunaipata kwa shida, ina maana kwa sababu ya vitu vya vimekuja vitu vya kisasa, ina maana kwamba hiyo dhahabu sasa haipatikani, inapotea.
Mnalipwa kulingana na kazi mnayofanya.
Yani kipato kwa yani kazi ambayo tunaifanya tunatofautiana. Kama mimi hapa niko kwenye asilimia. Kuna wengine wanauza dumu moja, ina maana anakitoa dumu moja anauza shilingi 5,000. Kuna wengine wanalipwa kwa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tuna utofauti. Kwa hiyo unakuta wengine wanalipwa mwisho wa mwezi, wengine sisi hapa tuko kwenye asilimia ambayo mpaka nitoe jiwe, likishaonekana jiwe ndo naenda naye mashineni, hiyo dhahabu ambayo imepatikana ndo nakaa mezani nakatana pasu basi. Ila wengine ndo wanauza dumu moja shilingi 5,000. Kwa hiyo hivyo, yani kila mmoja analipa kulingana na vile alivyokubaliana na bosi wake.
Hivi unaweza kuniambia ni changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo kila siku katika shughuli zenu za uchimbaji hapa?
Changamoto ni nyingi, kama saizi masika imeshaingia, alafu kiangalia kama huku upande wetu huku mazingira kwamba tumechimba vyoo au nini ni hamna. Ina maana hata maji ambayo tunakunywa yanakuwa hana usalama. Umeona? Kwa hiyo yani tunaishi kwa kumtanguliza tu Mungu. Kwa sababu gani? Tayari sisi wenyewe mazingira ya huku tunajua sisi wenyewe. Kwa hiyo unakuta hivyo tu kwa saizi. Kwa saizi masika saizi. Kiukweli, ndio maana sisi wengine tunaagiza maji kutoka mjini. Tunaletewa kutoka mjini, maji ya huku tumeacha kuyatumia kwa sababu ya masika. Tayari tunajua kabisa mazingira jinsi yalivyokuwa huko mtoni huko yamekuwaje, umeona? Kwa hiyo yani asilimia kubwa kwa sisi wengine tunaogopa na afya zetu hizi mbovu mbovu hizi. Ukiingia tena kwenye mazingira magumu nakuta mwisho wa siku kafanyaje? Ukapotea. Kwa hiyo yani changamoto ambazo tunazo kwa asilimia kubwa, kwanza umeme haupo, alafu maji ya shida, umeona? Kwa hiyo ndio shida ambayo tunaipitia sisi huku.
Na maji mnafuata kilomita ngapi kutoka hapa?
Maji asilimia kubwa nikitoka hapa naweza kwenda na kurudi natumia kama saa moja hivi. Kwenda na kurudi ni kama saa moja hivi.